Ikulu ya Rais imesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataurejesha bungeni mswada tata wa mawasiliano punde tu utakapomfikia.
Msemaji wa Ikulu ya Rais Manoah Esipisu alisema tangu mswada huo kupitishwa bungeni tarehe 31 mwezi Oktoba bado haujamfikia rais.
Ni mswada ambao umekashifiwa vikali kwa kuwa unakiuka katiba na utatoa mwanya kugandamizwa kwa uhuru wa vyombo vya habari.
Waandishi wa habari bado wanasubiri kujua mbivu na mbichi kuhusiana na ule mswada tata wa mawasiliano ambao una vipengee vinavyokiuka katiba. Mbali na kurudisha nyuma gurudumu la demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari, macho yote yanaelekezwa katika Ikulu. Rais Kenyatta atachukua hatua ipi? Ingawa naibu rais William Ruto alikuwa tayari ameshavunja mbarika.
The media should not be intimidated by anybody. And we want to tell the media they have the freedom as guaranteed in the Constitution.
Na leo kauli kutoka Ikulu kuhusiana na hili iliwasilishwa na msemaji wa rais Manoah Esipisu, ingawa alikuwa mwepesi kusema mswada huo bado haujamfikia rais.
I can confirm that the President will return the bill to Parliament, asking that Parliament ensures that the bill conforms with the mandatory parameters of Article 34 of the Constitution.
Bungeni pia bado hawajanyamazia swala hili.
When we have the fines like the ones we saw in the Kika bill going up to 20 million Kenya shillings, that is chilling the media. If we have a chilled media, Mr. Speaker, we are going to suffer lack of information.
It's so important that we should not allow ourselves to try and roll back the gains that we have made over the years by sneaking in amendments that will water down the powers of the Media Council.
Taratibu ya mswada kabla kuwa sheria ni kwamba ukishaidhinishwa bungeni kuna muda wa siku 7 kwa mswada huo unapigwa msasa kabla ya kuwasilishwa kwa rais. Kuambatana na katiba, rais ana muda wa siku 14 aidha kuidhinisha au kurejesha bungeni kufanyiwa marekebisho. Iwapo yote mawili yatakuwa hayajafanyika, basi mswada huo unakuwa sheria. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.